Pasipokuwa na majeruhi ya aina yote.
Sasa picha yako na picha yangu.
Tumeambulia alama tatu sahihi pasi na shaka aina yote kaka.
Mchezo wenyewe mnyama Simba baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa amerudi kwenye ligi, umemwonaje leo mnyama?
Kama kawaida, unajua kwenye ligi Fadlu David Guardiola mwembamba ana staili yake ya uchezaji, anacheza kikafukafu ligi ya Afrika kizaidi zaidi, na kwenye ligi yetu anacheza kimpira wa kiligiligi. Leo tumeuona mpira wetu kama kawaida yetu, na kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimeona kabisa, unajua ligi ishakuwa tight, ishakuwa ngumu. Kwa hiyo na ukiangalia mazingira ya timu tunazocheza nazo nao vile vile zingine zinataka zije zifikie kwetu, lakini kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tumepata matokeo sahihi. Nimefarijika, nimeona ligi imekuwa tafu, na kama hivi slogan yetu ya ubaya ubwela, namshukuru sana Mwenyezi Mungu inazidi kujidhihirisha.
Umeona Ateba?
Kiwango cha Ateba tumesema wote kaka.
Ateba Mbida, Ateba Mbida kama ulivyomuona kiwango chake ndo kama unavyoona kadi siku inavyokwenda, aliyekula amekula. Target tumemleta ale aje kutufungia magoli, na kweli anatufungia magoli, tunaona naendelea kufarijika.
Ulizungumza kuhusiana na utofauti wa Ateba pamoja na Mukwala na ukasema Mukwala anacho mzidi Ateba ni mikimbio yake. Kwenye hili ambalo leo limetokea hapa, idadi ya mabao 5 mpaka hivi sasa ligi kuu soka Tanzania bara, tafsiri yake ni nini? Mwalimu anamwamini kuanza naye kwenye kikosi kuliko ni Dese Mukwala.
Anaona kabisa Fadlu David Guardiola mwembamba ashaanza tayari kumwamini ile sasa, na mwalimu anapokupanga inachotakiwa ufanye yale majukumu aliyokuagiza. Naona kabisa Ateba Mbida anafanya yale majukumu mwalimu anamwagiza, na mwalimu wetu target ni kuendelea kukaa pale juu kileleni, na ndio hicho anachokifanya. Na ukiangalia kama Fadlu David Guardiola mwembamba, yeye ni kocha wetu mpya, ujio wake na asilimia kubwa sana wachezaji wetu ni wapya, na hicho anachokifanya kwake yeye ni faraja mpaka kwetu sisi wana Simba vile vile ni faraja juu ya faraja kaka.
Au setup. Setting au ndo simu iko.
Wanasema Ateba anafunga bila kuomba.
Ndio football jinsi ilivyo, na
Kuna watu kufunga mpaka waombewe.
ujue huwezi kuishi bila maombi, sababu lazima mtu mtangulize Mungu, lakini sasa kuna wengine wanakuwa wanaombewa zaidi. Wengine wanaombewa zaidi. Sababu kama mimi mwenyewe najiombea mwenyewe na Mungu ananisaidia kwa yale ambayo ninayaamini, lakini kuna wengine wanaombewa na watu zaidi, mradi nao wafanikiwe. Sasa hapo ndio tofauti. Kuna ile kujiombea mwenyewe na kuombewa na watu zaidi, ndio hicho kilichokuwepo, labda ndio tofauti ndio hiyo.
Kwa Kelvin Kigili, nini ambacho unaona kinapungua kwa upande wake?
Au upande wake ni mwalimu tu mwenyewe kumwamini, kwa sababu Kigili ni bado mchezaji kwenye timu yetu ya Simba Sports, bado ni mgeni na hana muda mrefu Kibili, tofauti na Shomari Kapombe, Shomi Zewei namba 2, Shomari Kapombe yuko naye siku nyingi sana. Kigili sasa ili aje ampapatue pale Shomari Kapombe inabidi afanye kazi ya ziada, ndio hicho ulichokiona. Lakini leo ukimwangalia ana kasi na umri wenyewe vile vile ni rafiki kwa miaka hii sasa hivi ya soka.
Wapinzani wanasema Simba itakata moto, lakini nyinyi mnaendelea kusonga tu. Kila ikipita mechi moja wanasema Simba acheze vizuri bwana, lakini nyinyi mnaendelea kusonga tu.
Target ni alama tatu, na mara nyingi sidhani kama atatokea mpinzani. Ushasema tayari mpinzani, sidhani kama atatokea mpinzani. Sisi atufagilie Simba Sports.
Hawakubali.
Hiyo itakuwa ngumu, na ndio maana wanashindwa kuelewa wenyewe na waamini macho yao na hichi tunachokifanya sisi.
Bwana.
Na kama juzi ulivyosikia maskini ya Mungu, baada ya kujadili shughuli yao wamejadili shughuli yetu sisi na Waarabu.
Si mmeng'oa viti?
Wao sio wana urafiki na Waarabu, walianza na Waarabu wa Chamazi wakawapa starehe, wakaja na Waarabu wa Sudani wakawapa starehe, wakaja Waarabu wa Tabora wakawapa starehe. Sasa unapomuonea Mwarabu kama vile wao lazima waume, kwa sababu wana mapenzi ya dhati na Waarabu kaka.
Basi milioni ya tumesikia watu wengi wanalalamika kocha wenu amekuwa na first 11, amekuwa akifanya mabadiliko kila siku. Baadhi ya mashabiki wa Simba wameona hawapendezewi na mwenendo wa Fadlu wa kuwa hana first 11.
Ndivyo ilivyo timu yetu. Kama narudia tena kusema timu yetu sio kauka mkuvae. Yoyote anayepangwa kazi yake kubwa yeye mwalimu, ninachokielewa mimi, akifika pale kwenye mazoezi anampa jezi Kamara, wengine wote kazi yake anarusha jezi, anayedaka basi anakuja kwenye mfumo, ndo maisha yanakuwa yanaendelea. Ukilalamika sisi haituhusu hata kidogo. Target yetu sisi ni alama tatu, na kweli Mwenyezi Mungu anatujalia, ndio hichi kama unachokiona kaka yangu mzuri.
Kuhusiana na taratibu za kuvunja viti, una neno lolote kwa wanasimba wenzako wa C na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu leo ni uwanja wa Tanzania?
Kila mtu na jinsi alivyoyapokea yale, nafikiri wote tukuwepo pale uwanjani. Wale jamaa ni wageni, walianza wao, nafikiri mashabiki wao kuwarushia mashabiki wenzetu, na kama ulivyoona baadhi ya mashabiki wenzetu wengine walishindwa kuvumilia. Na kwa sisi tunaosoma soma vitabu, nafikiri narudia tena kusema Hata Jesus alikuwa na wanafunzi wake wale, wakati kwenye Pasaka, wakati anataka ataitiwe tu, kuna mmoja akatoa kisu akamkata shikio ile jamaa mmoja. Jesus akamwambia unafanya nini? Akalizuia lile shikio likakaa limekaa sawa sawa. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na paniki yake na jazba yake. Kwa mimi kama mimi ile sikulizika naye nikiona staili kama ile pale. Kinachotakiwa siku nyingine tukiona wapinzani wanafanya vitu kama vile, sisi kazi yetu ni kushangilia tu mwanzo mwisho. Hiyo ndio slogan yetu ya Simba Sports, kushangilia mwanzo mwisho. Atakafu ile nafasi yetu kutupa nafasi ya kwamba sisi ndio mashabiki bora barani Afrika iendelee kuwepo pale pale.
Shukrani.
Pamoja.